Asante mtazamaji, karibu tuweze kukuhabarisha ni Hot Mix kuanzia hivi sasa mpaka saa 2 za usiku. Naitwa Belinda Semtani na kusomea habari za kitaifa, biashara na uchumi. Juma Idi habari za michezo na Samson Charles atakuwa katika mjadala wa siku hii ya leo. Na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS kuhakikisha inawachukulia hatua watu na taasisi ambazo zinatoa takwimu za uongo tofauti wanazozitoa wao. Taarifa Daniel Mkate inasomwa na Samson Charles.
Rais Dr. Magufuli amesema hayo leo wakati akiweka jiwe la msingi katika jengo la Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS linalojengwa mjini Dodoma, ikiwa ni harakati za serikali na taasisi zake kuhamishia ofisi zake makao makuu.
Tusitafute takwimu za kupika, aidha kwa interest zetu za kisiasa au kwa sababu zetu zingine ambazo hazina msingi. Kifungu namba 37 kifungu kidogo cha 3 hadi 5 cha sheria ya mwaka nafikiri 2015 kama sijakosea, kinaruhusu mtu kufungwa kuanzia miezi 6 mpaka miaka 3.
Aidha, Rais Dr. Magufuli amemtaka Waziri wa Fedha na Mipango kufuatilia uuzwaji wa kampuni ya Airtel ambayo ilikuwa mali ya TTCL kutokana na kuwepo kwa udanganyifu katika mauzo hayo.
Nchi ilikuwa ya maajabu sana. Unachukua share leo, kesho inauzwa, zinafutwa, halafu inauzwa iji kwa $1. Maajabu. Hakikisha huo mchezo unamalizika. Kwa namna hiyo lazima vyuma vitabana tu.
Awali mwakilishi wa Benki ya Dunia Bella Bird amesema wakati Tanzania inajenga uchumi wa viwanda, takwimu mbalimbali zitakuwa zinahitajika kwa wageni na wawekezaji ili waweze kufanya maamuzi ya kuchagua kipi cha kufanya. Albina Chua ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu amesema kuwa ofisi hiyo imekuwa ikifanya vizuri na kufikia kufanya Tanzania kuwa nchi ya pili Afrika kwa ubora wa takwimu baada ya Afrika Kusini ambayo ni ya kwanza.
Mtazamaji, ni taarifa inatusogeza katika habari zetu za kitaifa. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka Tanzania na Burundi wamesema hawamtambui spika wa bunge hilo Martin Ngoga aliyechaguliwa jana na wabunge wa nchi 4 badala ya 6. Taarifa kutoka Arusha inasomwa na Samson Charles.
Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Arusha, mwenyekiti wa wabunge wa Tanzania Abdullah Makame amesema wabunge wa bunge hilo waliwasubiri kwa zaidi ya miezi 9 wa Kenya ili akidi itimie na kuhoji haraka ya kuchagua spika bila uwepo wa nchi za Tanzania na Burundi. Amesema bunge hilo linaendeshwa kwa busara na majadiliano kwa kufuata sheria za uundwaji wa jumuiya hiyo ambayo inasema kila jambo lazima akidi itimie. Naye mbunge wa nchi ya Burundi Muhirwa Jean Marie amesema wao hawataingia bungeni wala hawamtambui spika mpya kwa sababu wamechaguliwa kwa kuvunja sheria yao ya akidi. Amesema pia utaratibu uliopo wa kumpata spika ni wa mzunguko wa nchi hizo na sasa ni zamu ya Burundi kushika kiti hicho na sio vinginevyo. Ameongeza kuwa kama jana wamechagua spika bila akidi kutimia, akahoji kwa nini Machi mwaka huu bunge hilo halitakutana kusubiri Kenya waliokuwa kwenye uchaguzi wakati nchi 5 zilikuwepo. Kwa mujibu wa wabunge kutoka nchi ya Burundi, wamesisitiza kuwa endapo suala hilo halitapatiwa ufumbuzi, wameomba viongozi wa nchi hizo kuingilia kati ili kudumisha umoja na ushirikiano wa nchi hizo.
Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, Kamishna wa Polisi Robert Boaz amesema makosa dhidi ya binadamu ambayo yanajumuisha makosa ya mauaji, kubaka, kulawiti, wizi wa watoto, kutupa watoto, kunajisi pamoja na usafirishaji binadamu yaliyoripotiwa katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2016 yalikuwa 11,513 ikilinganishwa na makosa 11,620 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hicho cha mwaka 2017 ambalo ni ongezeko la makosa 207 sawa na asilimia 0.9. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa hii kwa undani.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, DCI Boaz amesema kwamba ongezeko la makosa hayo linatokana na baadhi ya wanajamii kujihusisha na vitendo hivyo na kuwafumbia macho wahusika wa matendo hayo, hali inayomkosesha mtoto haki yake ya msingi ya kuishi kwa amani.
Yako mambo ya mmomonyoko wa maadili, Mtu mzima anakwenda kuparamia mtoto mdogo. Yako mambo ya ushirikina, kwa sababu umeambiwa sio kitembea na mtoto mdogo si itakuwa nini, itakuwa nini. Ziko sababu pengine tamaa za mwili, na hizo ndio sababu kuu tatu ambazo zinapelekea mambo haya. Sasa mambo haya tiba yake iko kwenye jamii.
Kuhusu makosa ya jinai kuelekea msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, amesema takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Novemba 2016, makosa makubwa ya jinai yaliyoripotiwa yalikuwa 68,204 ikilinganishwa na makosa 61,794 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2017, na hali hiyo inafanya upungufu wa makosa 6,410 ambayo ni sawa na asilimia 9.4, ambapo amewakemea wale wote wanaotumia sikukuu hizo kufanya vitendo vya kihalifu. Kuhusu matukio ya kupigwa risasi mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu, kutoweka kwa mwandishi wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda, kutoweka kwa mwanachama wa Chadema Ben Saanane na suala la kuhojiwa kwa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa, amesema kesi hizo kwa pamoja upelelezi bado unaendelea na kuwabaini wahusika wa vitendo hivyo.
Asante Oliver Nyerega. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema hadi sasa hakuna chama chochote cha siasa kilichofuata sheria na kanuni za uchaguzi kujitoa katika uchaguzi wa marudio wa ugombea ubunge na udiwani utakaofanyika Januari mwakani, na kuongeza kwamba wao wanatambua vyama vyote vya siasa vitashiriki uchaguzi huo. Taarifa hii mtazamaji tutakuletea hapo baadaye. Wacha tukupatie habari nyingine ya masuala ya kijinsia zaidi. Ukatili wa kijinsia kwa wanawake wanaoishi vijijini umeonekana kuwa ni kikwazo kwa kundi hilo kupata elimu na kubaguliwa, hali inayosababisha kushindwa kufikia malengo waliojiwekea. Liva Nyeriga anatuandalia taarifa hii zaidi.
Hayo yamesema na mwakilishi wa wadau wa maendeleo vijijini wa YWCA Eda Duncan kwenye mkutano wa vijana wanawake wanaotoka kwenye mazingira magumu nchini, na kuongeza kuwa kwa tafiti walizozifanya wamebaini kundi hilo linashindwa kuendelea kiuchumi kwa kuwa hawapati nafasi ya kujitetea.
Kweli bado ni tete, kwa kuwa tunajua jamii zetu za Kitanzania hakuna mwenye nguvu kama mila na desturi na ile jamii inayotuzunguka. Elimu tumeitoa kwa vijana, tumetoa kwa wanawake dhidi ya haki zao, namna ya kujitambua, lakini bado elimu zaidi inahitajika.
Zipo sheria ambazo zinasimamia matukio hayo. Kwa hiyo kama wakili na niko hapa YWCA, ndio shirika ninalofanya nayo kazi, tunajitahidi kwa namna mbalimbali kuweza kupambana na ukatili huo wa kijinsia na kwa kiwango kikubwa tunafanikiwa.
Kwa upande wao, baadhi ya waathirika wa vitendo hivyo kutoka mikoa mbalimbali nchini, Mary Matayo na Skola Payana, kwa pamoja wamesema mila potofu zinachangia kuwepo kwa ubaguzi wa kijinsia.
Lakini Wamasai mtoto anakimaliza darasa la 7 wanatorosha huko Ronzo ili wasiende kabisa shule, ili baada ya wale viongozi wakikaa kimya, mtoto anapelekwa kwa bwana. Ndoa za utotoni bado upo upo na upo tena kwa wingi sana. Watoto wadogo wanaolewa wakiwa miaka 8, 7 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo bado ipo kabisa na ukweli kabisa.
Ukimwona mtu ananyanyaswa, ni pia kweli tumwambie ukweli haki yake, au tupeleke ofisini na viongozi wengine wajue, tuwashiri au tuwatetee.
Ni taarifa ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Baadhi ya wananchi katika kata ya Madimba mkoani Mtwara wamelalamikia uhaba wa watumishi katika zahanati ya kijiji cha Madimba ambayo inahudumia vijiji 7 vya kata hiyo. Taarifa kutoka mkoani Mtwara inasomwa na Samson Charles.
Wakizungumza katika zahanati hiyo, wananchi hao kutoka vijiji mbalimbali vya kata hiyo wamesema zahanati hiyo ina watumishi wanne ambao hata hivyo sio wote wanaopatikana kituoni wakati wote kutokana na wengine kuwa na majukumu mengine ya kiutumishi.
Wahudumu wamekuwa kidogo, hata kama wale wahudumu wakati mwingine wanaweza kuleta mgomo, tunashindwa jinsi ya kueleza kwa sababu wanashindwa kazi. Mhudumu mmoja anaweza kufanya kazi kutwa mzima, Na shughuli za zahanati ya kuhudumia vijiji 7 ni kubwa sana.
Huduma za kusema zipo, hakuna huduma kwa sababu waganga wenyewe wako haba. Siku nyingine tunakuja telezi ishafika, watu ambao leo mimi naona watu wako wengi kwa sababu mimi huduma niko peke yangu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mandimba Mohamed Musa akaelezea hatua alizochukua katika jitihada za kuwasaidia wananchi wake, huku muuguzi msaidizi wa zahanati hiyo Veronica Haule akielezea namna anavyokabiliana na majukumu ya kuhudumia wagonjwa.
Nilionana na dokta ambaye ni wa hapa, nikamwelezea masuala kama haya, na akasema kwamba nitafikisha ujumbe kwa DMO.
Hapa idadi tuko wanne, mganga mmoja, mkunga mmoja, mama afya mmoja na mimi nesi mmoja.
Pana jengo ambalo bado halijakamilika, lakini tayari bajeti yake imepangwa kwa ajili ya kufanya umaliziaji wa hilo jengo.
Ni taarifa kutoka mkoani Mtwara, masuala ya kiafya na uboreshaji, na inatusogeza zaidi kurudi hapa jijini Dar es Salaam. Watumiaji wa kituo cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam wameziomba mamlaka husika kuchukua hatua za makusudi za kuongeza ujenzi wa eneo la muda la kupumzikia wasafiri ili kuepukana na adha wanayokumbana nayo kwa sasa abiria kunyeshewa mvua katika kipindi hichi ambacho ni cha mvua za vuli. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa hii kwa undani.
Waendao mikoa mbalimbali pamoja na nchi jirani wametoa ombi hilo leo mara baada ya Hotmix kushuhudia wasafiri hao na watumiaji wa kituo hicho wakinyeshewa na mvua wakiwa na watoto, hali ambayo wamesema ni hatari kwa afya zao na kulowesha mizigo yao.
Maji unajua ni uchafu kama hivi, kwa hiyo mafangasi nini, kwa hiyo inakuwa kero, watu wana mizigo, kiweka chini mabegi, nguo zinaloana, kwa hiyo inakuwa sio sawa. Wangefanya mpango pajengwe pote, pawe na floor, mitaro mizuri, sehemu za taka zijulikane ni taka, sehemu za kukaa abiria, vibanda nini, ingependeza.
Kwa upande wake, afisa elimu chama cha kutetea abiria nchini CHAKUA Gervas Rutaguzindwa amesema ni wakati sasa kwa serikali kufanya jambo la ziada la kunusuru hali hiyo, kwani inashusha kasi ya uingiaji wageni nchini wanaotumia kituo hicho ambacho ni cha kimataifa na tegemeo la uchumi wa nchi.
Tumekuwa tukisema kwamba jengo la abiria lile halitoshi. Jengo lile kwanza halina madirisha, hiyo moja. Jambo la pili, jengo ni dogo. Kituo hiki kinahudumia takriban mabasi 400 kwa siku. Sasa hebu jaribu kupiga hesabu kwamba mabasi 400 ambayo yanatoka kituo hiki kweli yanastahili au abiria wanastahili kuwa katika jengo ambalo ukiliangalia kwa kweli hawawezi, halikizi mahitaji.
Hotmix ilipoufuata uongozi wa kituo hicho kwa maelezo zaidi ya kufahamu kama kuna mipango yoyote ya kuongeza eneo hilo la kupumzikia abiria, haikuweza kufanikiwa kutokana na uongozi wa kituo hicho kushindwa kutoa ushirikiano.
Asante Oliver kwa kutuandalia taarifa hiyo, na mtazamaji endelea kuperuzi habari hizi na nyinginezo ambazo tumekuandalia hapa EATV kupitia tovuti yetu eatv.tv. Na hivi sasa tupate habari zetu za biashara na uchumi. Manispaa ya Kinondoni inatarajia kujenga mabanda ya kisasa ya biashara kwenye viwanda vya uwazi vilivyopo maeneo mbalimbali ya manispaa hiyo, lengo ikiwa ni kuwawezesha wafanyabiashara wadogo na wakati kufanya biashara na kuongeza mapato ya manispaa. Uamuzi huo unafanyika kipindi ambacho manispaa ya Kinondoni ndio inaongoza kwa ukusanyaji wa mapato nchini, huku watendaji wake wakiagizwa kubuni vyanzo vipya vya mapato vitakavyosaidia kuboresha miundombinu ya manispaa hiyo itakayosaidia kurahisisha usafirishaji wa bidhaa na wafanyabiashara kwa ujumla. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa hii, nasomwa na Basil Mbakile.
Kinondoni mstahiki Benjamin Sitta amesema hayo leo katika mahojiano na Hotmix muda mfupi kabla ya kuanza kwa kikao cha uwekezaji cha manispaa hiyo, kikao ambacho kimejadili mpango huo utakaoanza kutekelezwa mapema mwakani.
Kwa mfano, tuna maeneo yetu ya wazi mazuri sana. Nataka tu design vibanda vya kisasa vizuri kabisa ambavyo tutakuwa tunavikodisha kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, ambavyo vitapendezesha mandhari. Sehemu zile zenye giza vinawaka taa usiku ni vizuri na vinakuwa na muonekano mmoja kwenye manispaa nzima. Kwa hiyo sio tu vitapendezesha maeneo, lakini kiusalama pia kutakuwa na mwanga, lakini wafanyabiashara wadogo watapata sehemu ya kufanyia biashara, lakini manispaa itaingiza pato pia. Sasa miradi kama hiyo tunaipenda kwa sababu ina faida nyingi.
Meya Sitta ameongeza kuwa vibanda hivyo vitakuwa na miundombinu yote ya kisasa itakayowezesha wafanyabiashara kufanya biashara hadi nyakati za usiku, hatua ambayo amesema itaongeza kipato cha mtu mmoja mmoja pamoja na kuiongezea manispaa hiyo mapato.
Najitahidi sana kuwasukuma watendaji wetu Kubuni vyanzo vingi zaidi vya mapato.
Mtazamaji, ni taarifa zetu za biashara na uchumi. Wasindikaji wa nafaka nchini wameanza kupata uelewa juu ya umuhimu wa uwekaji wa alama za utambuzi na ufuatiliaji wa ubora wa bidhaa zao baada ya kupata mafunzo kutoka kwa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA na wadau wengine wa maendeleo. Taarifa hii ya Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Wasindikaji hao ni mmiliki wa kampuni ya usindikaji nafaka ya South Extra Power Tanzania Limited inayojishughulisha na usindikaji wa unga wa sembe, ambaye katika mahojiano na Hotmix amesema mafunzo hayo yamewapa uelewa ambao utasaidia kuziwezesha bidhaa zao kupata masoko ya ndani na nje ya nchi.
Ina maana wateja wangu kutakuwa na uhakika wa kujua mteja na uwezo wa kutambua ile bidhaa imetengenezwa lini, ina expire lini, ametengeneza nani. Hayo yote nafikiri itakuwa inawezekana kupitia elimu ambayo tumepewa na TFDA. Hivyo naamini hilo jambo litakamilika muda si mrefu.
Aidha, Mtikile amezungumzia umuhimu wa kuzingatia usafi katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao kuanzia kwa wakulima hadi kwa wasindikaji, kwani juhudi wanazozichukua hazitakuwa na maana iwapo katika baadhi ya hatua mazao hayatunzwi kwa kufuata kanuni bora za afya.
Bidhaa inapofika sokoni ikiwa safi na bora, maanake ni kwamba iweke mahali pasafi, weka katika kifungashio kilicho bora, ili kusudi bidhaa yako inapofika sokoni itakuwa na thamani kubwa, kwa sababu inakuwa imekaa katika standard ambayo inakuwa inakubalika. Lakini ukiweka katika mazingira machafu na bidhaa ikawa chafu, hivyo inakuwa ni rahisi kupata hasara. Kwa hiyo napenda kuhamasisha tubadilike, kuanzia kule mashambani, kuanzia kwenye kuvuna, inakuja kwenye kusafirisha kupeleka masokoni hadi kutufikishia hapa, basi bidhaa iweze kuwa katika mazingira yaliyo bora.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya masuala ya nafaka na kuhifadhi vizuri inatukamilishia habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Endelea kuziperuzi habari hizi na nyinginezo kupitia eatv.tv, ni tovuti yetu hiyo, na pia usisahau kulike, share Facebook page yetu ya eatv.tv, na hasa katika ule ukurasa wa Facebook wa Hotmix tumekuandikia shule binafsi kujiwekea viwango vya alama za ufaulu kwa wanafunzi. Inakuwaje? Je, unafahamu hilo kwamba na wengine wanafukuzwa? Na atakuwepo naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu baadaye na Samson Charles katika mjadala wetu wa siku ya leo. Sasa tunaenda mapumziko, tukirudi Juma hili na habari za michezo. Uendelea kuwa nasi.
Twende katika michezo ambapo tunaambiwa kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji inatarajiwa kukutana Desemba 30 ama 31 mwaka huu kwa ajili ya kujadili kesi mbalimbali za usajili ikiwemo ya mchezaji Al Hamisi Ngazi ambaye amesajiliwa na klabu ya Singida United huku Alliance ikidai ni mchezaji wao. Huyo hapa Sport Lady Fatuma Rashidi na taarifa zaidi.
Afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas amesema malalamiko ya Alliance kuhusu Cambiaso kumpeleka nchini Tunisia kwenye majaribio mchezaji huyo waliyapokea mwezi Juni mwaka huu, na mara baada ya kujadiliana walikubaliana kumaliza nje ya kamati, huku akisisitiza kuwa kamati itakapokutana ndipo itaamua mvutano wa pande hizo tatu.
Kuna ile win-win situation, wote wakawa wamekulizia kwamba wanaenda kujadili na kukubaliana nje ya kamati na angetuletea majibu, lakini limeibuka kwamba mchezaji sasa ameenda kusajiliwa Singida United. Kusajiliwa kwa namna moja nyingine si dhambi. Dhambi ni kama hukufuata taratibu, hazikufuata. Lakini mwenye dhamana ya kulifanyia kazi hilo ni kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, ambayo sasa nini kitachofanyika? Tusubiri kamati hapa itakapoamua mvutano wa pande hizi tatu ambazo zinamng'ang'ania au zinamgombea mchezaji huyo.
Tuelekee pale Azam ambapo mshambuliaji wa Azam FC Mbaraka Yusuf Abeidi kesho anatarajia kupelekwa katika nchi ya Afrika Kusini kwa ajili ya vipimo na matibabu ya goti aliloumia akiwa na timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars katika michuano ya CECAFA Challenge nchini Kenya. Fatuma Rashid na taarifa zaidi.
Afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga amesema mara baada ya kurejea nchini, daktari wa timu ya Azam FC walifuatilia afya ya mchezaji huyo, na kwa vipimo vya hapa nchini ameonyesha kuwa hatoweza kuitumikia klabu yake hadi pale atakapofanyiwa vipimo vikubwa nchini Afrika ya Kusini pamoja na matibabu.
Baada ya kufika, kwa maana ya kurejea nyumbani, daktari wetu alichukua initiative ya kuhakikisha kwamba Kwanza kumwangalia mchezaji hali yake ikoje baada ya kurudi, lakini vile vile kufuatilia kwa urefu na mapana zaidi afya yake. Mbaraka Yusuf ni kwamba kwa vipimo vya hapa nyumbani ni kwamba ameumia sehemu ya goti na hawezi kucheza kwa jinsi gani alivyo. Kwa hiyo uongozi wa Azam Football Club utaendelea kujali siku hadi siku afya za wachezaji. Tayari uongozi wa juu umetoa ruhusa kwa mchezaji Mbaraka Yusuf kupelekwa Afrika Kusini, Cape Town, kwa ajili ya kwenda kufanyiwa check up kubwa.
Hii ni mara ya pili kwa mchezaji huyo kuumia akiwa na timu ya taifa, ambapo mara ya kwanza aliumia katika michuano ya COSAFA iliyofanyika nchini Afrika ya Kusini mwezi Juni mwaka huu. Wakati huo huo, Jaffa ameongeza kuwa katika kuhakikisha wanapambana na kuchukua ubingwa wa michuano Kombe la Mapinduzi kwa mara ya pili mfululizo, kikosi cha Azam FC kitaelekea visiwani Zanzibar Disemba 30 mwaka huu kwa ajili ya maandalizi mara tu baada ya kumaliza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Stand United utakaopigwa Disemba 29 uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam.
Maandalizi ya Mapinduzi Cup tayari yameshafanyika na taratibu zote zimekamilika. Azam ndio bingwa mtetezi wa mashindano haya. Kwa hiyo tunaenda kwa maana ya kwenda kupambana na kutetea taji letu kwa mara ya pili tena mfululizo.
Basi turejee kwake Belinda Semtani.
Asante Juma Idi. Na mtazamaji, kumbuka tu tulikuambia tutakupatia habari nyingine baada ya kusogea sogea. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema hadi sasa hakuna chama chochote cha siasa kilichofuata sheria na kanuni za uchaguzi za kujitoa katika uchaguzi wa marudio wa ugombea ubunge na udiwani utakaofanyika Januari mwakani, na kuongeza kwamba wao wanatambua vyama vyote vya siasa vitashiriki uchaguzi huo. Mwanahabari wetu Lois Joseph ametuandalia taarifa hii kwa undani.
Akizungumza na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa tume hiyo Bwana Ramadhani Kailima amesema kuwa mgombea wa jimbo la Singida Kaskazini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana David Joseph Mjumbe amekidhi vigezo vya kikatiba na sheria za uchaguzi na tayari amejaza fomu zote na kuzirejesha tume hiyo. Hivyo kauli ya viongozi wa juu wa vyama vya siasa kumkataa mgombea wao sio kazi ya tume hiyo bali ni masuala ya vyama vyenyewe.
Hakuna mgombea atakayeteuliwa kwa nafasi yote ya ubunge isipokuwa amedhaminiwa na chama cha siasa. Na ukisoma kanuni namba 31 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge inasema mgombea wa chama chote cha siasa atawasilisha barua yake ya utambulisho kwa msimamizi wa uchaguzi, ambao ndio ile kuteuliwa na chama cha siasa kwenye ibara ya 67 kwa msimamizi wa uchaguzi, na msimamizi wa uchaguzi atampa fomu. Huyu bwana David Joseph Ndube amewasilisha barua iliyosainiwa na katibu wa chama wa wilaya cha chama cha Chadema, barua yenye reference number CDM mkwaju SGDV mkwaju 10 mkwaju 2017 ya tarehe 17 mwezi Disemba 2017. Kwa mujibu wa sheria, barua inatakiwa isainiwe na katibu wa mkoa au wa wilaya wa chama husika.
Aidha, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema suala la vyama kujitoa katika uchaguzi ni jambo la kawaida na limekuwepo tangu chaguzi za mwanzo nchini, na kuvikumbusha vyama vya siasa kufuata taratibu na kanuni za kuwasilisha malalamiko yao. Take one and go.
Asante sana Lois Joseph. Na mtazamaji, ni ukamilisho pia wa habari zetu kwa siku hii ya leo. Tunakushukuru sana kwa kuangalia HOTMIX Habari, na zifuatilie katika tovuti yetu eatv.tv, na pia ungana na Samson Charles anakuja hivi punde katika mjadala wa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioandaa habari, naitwa Belinda Semtandi, tutakie usiku mwema.